Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kusali salata aljumua. Mada nitakayoongea ni mada ya dufu na kasida. Anil Mi'rat radiyallahu anha qalat ya Rasul Allah inni nadhartu an adriba bid-dufi fawqa ra'sika. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laha awfi binadhriki. Kutoka kwa huyu mama sahaba, mama huyu anaitwa Al-Mi'rat radiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeweka nadhiri nilipige dufu juu ya kichwa chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamwambia itekeleze nadhiri yako. Na yule mama alikuwa na dufu pale pale akalipiga juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatendewi jambo la haramu. Jambo lolote linalotendwa kwa Mtume na Mtume akaliamrisha, kwa hivyo jambo hilo ni halali kwa asilimia 100%. Kama dufu lingekuwa ni haramu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia pale pale huyu mama Al-Mi'rat aliyekuja na dufu lake, angemwambia usilipige dufu mbele yangu, dufu halifai, ni haramu. Kwa hivyo Mtume kumwambia Al-Mi'rat alipige dufu mbele juu ya kichwa chake, kwa hivyo dufu ni halali kwa asilimia 100%. Na kama dufu lingelikuwa ni haramu, tunasema angelikataza pale pale. Yeye ndiye Mtume sallam mwenyewe katika hadithi nyingine, hii ni hadithi sahihi, hadithi ya Mirati haina shaka. Mtume katika hadithi nyingine anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Mtume anasema mtu yoyote mwenye kuona jambo ovu linatendeka mbele yake aliondoe kwa mkono wake ikiwa ana uwezo. Fa in lam yastati, kama hana uwezo wa kuliondoa kwa mkono wake, fabilisanihi, basi aliondoe kwa ulimi wake, alikemee. Fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman, kama hawezi basi aliondoe kwa moyo wake, alichukie. Na kuondoa kwa moyo ni udhaifu wa imani. Mtume alikuwa anatumia njia mbili, kuliondoa kwa mkono au kwa ulimi. Kwa hivyo kama dufu lingekuwa ni haramu, Mtume moja kwa moja angelisema msinipigie dufu. Mtume amehamia Madina Munawwara kutoka Maka. Alipofika Madina Munawwara, Mtume amepokelewa kwa dufu, amepokelewa kwa kasida ya Tala al-Badru alaina, na akawa anapigiwa dufu. Kwa hivyo Mtume sallam akakubali apigiwe dufu, hakukataza. Wa huwa la yuqiru ala haram, na Mtume hakubali atendewe jambo la haramu, hata kama Hata kama pamoja na kwamba yeye ni mgeni pale ndio anaingia Madina, hakubali kutendewa jambo la haramu. Kama dufu lingelikuwa ni haramu, pale pale angeliwaambia wale watu wa Madina wasimpigie dufu na wasimfanyie kasida. Kwa hivyo dufu ni halali kwa 100% na vile vile kasida ni halali kwa 100%. Mtume ameimbiwa kasida ya Tala al-Badru alivyoingia Madina al-Munawwara. Kwa hivyo kasida ni halali kwa 100%. Haya, sasa tumesha kuta hivi vitu viwili ni halali kabisa 100%. Sasa tunaingia katika kupiga filimbi. Kupiga filimbi na kupiga vinanda na kutumia alatul musika katika kuipendezesha kasida ili iwe nzuri, iwaburudishe watu. Vipi hiyo? Wanasemaje wanavyoni katika dini ya Kiislamu? Au dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu kupiga filimbi? Kupiga filimbi, tunaingia katika kupiga filimbi. Na kupiga filimbi ni alatun min alati almusika. Kupiga filimbi kwa ajili ya kuipendezesha kasida ili iwe nzuri, iwaburudishe watu, wanavyoni wamehalalisha kupiga filimbi kiasan anidufi. Wanavyoni wamehalalisha kupiga filimbi kwa kiasan anidufi, kwa kufananisha, kwa kuifananisha ile filimbi na dufu. Kiasa manake sheria ya kias ni sheria ya kufananisha kitu na kitu kingine. Sheria ya kias manake ni kufananisha kitu na kitu ambacho hukumu yake imekuja katika Qur'an au imekuja katika Sunna. Kwa hivyo hapa wanavyoni wameifananisha filimbi na kupiga vinanda na kutumia alatul musika na kutumia vyombo vya mziki kiasan anidufi, kwa kuvifananisha vitu hivi na dufu. Madama Mtume kashalihalalisha dufu kwa 100%, kwa hivyo kupiga filimbi nako kwa ajili ya kuipendezesha kasida na kupiga vinanda na kutumia alatul musika, kutumia vyombo vya mziki kwa ajili ya kuipendezesha kasida ni halali kwa 100% kiasan anidufi, kwa ajili kwa kuifananisha. Kiasa maana yake kuifananisha na dufu. Dufu limehalalishwa na Mtume na hivi vitu vyote vimehalalishwa. Kiasi. Kiasi maana yake nini? Unaelewaje kiasi? Kiasi, sheria ya dini ya Kiislamu inachukuliwa katika mambo manne, inachukuliwa katika vitu vinne. Sheria ya dini ya Kiislamu haikuchukuliwa katika Qur'ani na Sunna peke yake. Sunna maana yake ni hadithi. Qur'an, yani sheria ya dini ya Kiislamu inachukuliwa katika Qur'an, pili sunna, sunna maana yake ni hadithi, tatu al-ijma'i, ijma'i. Sasa hii ijma'i unafahamu maana ya ijma'i? Hii ijma'i, sheria ya ijma'i inafundishwa chuo kikuu, university. Hivi vyuo vidogo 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 haifundishwi. Hata kama wewe unaliharamisha dufu au unaharamisha kupiga vinanda, kwa sababu hujasoma ijma'i nini na huelewi maana ya ijma'i nini na huelewi maana ya kiasi nini. Kwanza uje tukufundishe al-ijma'i na tukufundishe kiasi. Sheria ya Kiislamu imechukuliwa katika vitu vinne: Qur'ani ya kwanza, pili hadithi, tatu ikikosekana Qur'an, kitu kimekuja hakuna hukumu yake katika Qur'an na hakuna hukumu yake katika Sunna, katika hadithi, inaangaliwa ijma'i, inachukuliwa ijma'i. Ijma'i ya tatu, ijma'i, alafu inachukuliwa ya nne ni kiasi. Kiasi. Kwa hivyo hivi vitu vimehalalishwa kwa njia ya kiasi.
Na kiasi ni sheria inayotumika, ni sheria ambayo inayotumika. Hii tumesomea katika chuo kikuu cha Azhar Sharif. Kiasi inatumika na ni sheria ambayo ni kama aya ya Qur'ani. Sheria iliyokuja kwa njia ya kiasi ni kiasi ni nini? Ni kufananisha kitu ambacho, ngoja tushereheshe, ni kufananisha kitu ambacho hukumu yake haiko katika Qur'an wala haimo katika hadithi, kukifananisha na kitu ambacho hukumu yako iko katika Qur'an au hukumu yake iko katika hadithi. Mfano, tunaleta mfano ng'ombe nyati. Huyu nyati hukumu yake, huyu ng'ombe nyati huyu hukumu yake haimo katika Qur'ani kwamba ni halali kuliwa au ni haramu, na hukumu yake haiko katika sunna, haimo katika hadithi kwamba hukumu yake ni halali kuliwa au haramu. Sasa nyati amefananishwa na albakara, ng'ombe wa kufuga, akahalalishwa qiyasan anil bakara, amehalalishwa qiyasan anil bakara, amehalalishwa kwa kufananishwa na ng'ombe wa kufuga. Na hivyo hivyo tu wanavioni wamehalalisha kupiga filimbi katika kuipendezesha kasida na kupiga vinanda katika kuipendezesha kasida ili kasida iwaburudishe watu. Wamehalalisha vitu hivi kiasan anidufi, wamevihalalisha kwa kufananisha, kwa kuvifananisha na dufu. Madama dufu Mtume kashalihalalisha 100% kwa asilimia 100%, na kupiga vinanda na kupiga filimbi na kutumia alatul musika, kutumia vyombo vya mziki katika kuipendezesha kasida ni halali kwa asilimia 100%. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesikiliza nyimbo wala sio kasida. Mtume ametizama nyimbo na amemtizamisha mkewe Bibi Aisha nyimbo, ambao nyimbo zinatumia nyimbo wanaimba kwa kutumia vyombo vya mziki. Kwa hivyo nyimbo ni mziki. Basi Mtume ametizama nyimbo na amemtizamisha mkewe nyimbo. Zama za Mtume walikuja watu wa Habasha, Habasha ambao sasa hivi ni Ethiopia. Walikuja pale Madina al-Munawwara, wa Habasha wakawa wanaimba nyimbo, walikuwa wanaimba zile nyimbo na wanapiga mziki. Naam, wakawa wanaimba zile nyimbo katika uwanja uliokuwa jirani na nyumba ya Mtume. Mtume sallam walikuwa wanaimba kidogo mbali kidogo katika uwanja ambao uko jirani na nyumba ya Mtume ambayo amemjengea mkewe Bibi Aisha. Mtume sallam akatoka, alivyosikia zile nyimbo ni nzuri zinapendeza, Mtume akatoka akawaita kabisa wale Wahabasha wanaoimba nyimbo, akawaambia njooni muimbe hapa karibu na nyumba yangu. Wale Wahabasha wale wakaja wakaimba zile nyimbo karibia na nyumba ya Mtume sallam. Mtume akatoka na Bibi Aisha akasimamia Mtume kwenye mlango wa nyumba yake. Mtume alinyosha mkono hivi, alafu Bibi Aisha akaweka kidevu chake kwenye mkono wa Mtume salam, kwenye bega la Mtume salam. Wakawa wanatizama zile nyimbo za Wahabasha, wanaimba wanacheza. Basi Mtume salam akamwambia mkewe, ya Aisha, umetosheka? Bibi Aisha akasema sijatosheka, anataka atizame zaidi, ameburudika na zile nyimbo. Mtume akamwambia Bibi Aisha tena, akarudia kumwambia Bibi Aisha, umetosheka?
Bibi Aisha akasema sijatosheka, nataka mtizame tu. Basi mara ya tatu akamwambia, ya Aisha, umetosheka? Bibi Aisha akasema sijatosheka. Mtume salam akawaambia wale Wahabasha walioimba pale waende wakaimbe kule mbali kwenye ile nyumba kule walikokuwa wanaimbia. Basi Mtume akaingia. Kwa hivyo ni kwamba Mtume ametizama nyimbo kidogo, akamtizamisha mke wake kidogo. Unaona, ametizama nyimbo. Hii hadithi ni hadithi sahihi. Hii nimeichukulia chuo kikuu. Chuo kikuu ameingia mwalimu anatufundisha, daktari huyo alikuwa anatufundisha mada ya nidhamul usra, akaitoa hii hadithi. Kwa hivyo ni hadithi haina tatizo. Mtume katizama nyimbo. Je, nyimbo ambazo sio kasida, nyimbo zinatumia wanapiga mziki. Mtume sembuse kasida, kasida ya kumsifu Mtume, wewe unasema haramu, unasema eti haramu, kasida anasifiwa Mtume, dufu linapigwa, wewe unasema eti haramu. Umesomea wapi wewe? Wakati Mtume kaliharamisha. Wanaliharamisha dufu eti kwa sababu Sayyidina Umar ibn Khattabi alikuwa analichukia dufu. Sasa sheria inachukuliwa kwa Sayyidina Umar. Mtume kalifurahia dufu, na Sayyidina Abubakar walipohamia Madina wakapokelewa na dufu, Mtume anafurahi kwa kupigiwa dufu. Sayyidina Umar ndiye kawaida yake alikuwa analichukia dufu. Kulichukia dufu Sayyidina Umar, usiharamishe dufu kwa sababu sheria haichukuliwi kwa Sayyidina Umar, inachukuliwa mwenye kuhalalisha na kuharamisha ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayehalalisha kitu. Sasa sio Sayyidina Umar. Leo watu wanaharamisha dufu kwa kusema kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa anachukia dufu. Umesomea wapi wewe? Umesomea kwenye mti au umesomea chuoni? Unaharamisha dufu kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa anachukia dufu. Sheria inachukuliwa kwa Sayyidina Umar au inachukuliwa kwa Mtume? Mwenye kuhalalisha ni Mtume au ni Mtume na Mwenyezi Mungu, sio Sayyidina Umar. Ndiye anayehalalisha na kuharamisha ni Mwenyezi Mungu na Mtume na sio Sayyidina Umar. Kwa hivyo hao wenye kusema dufu ni haramu waje tuwasomeshe. Dufu ni halali kwa 100% lipigwe, na tena lipigwe na filimbi, lipigwe na vinanda, tena kasida iimbwe ni halali. Tumetoa dalili hapa, ni halali kasida iimbwe kwa 100%, hakuna tatizo lolote. Mwenye hoja zake aje hapa tumsomeshe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tulisahau ijma'i. Nini maana ya ijma'i? Ijma'i, sheria ya Kiislamu tumesema inachukuliwa katika mambo manne: Qur'ani, hadithi, ijma'i na qiyas. Ijma'i maana yake ni nini? Ijma'i maana tumesahau kuongea hiyo. Ijma'i maana yake ni makubaliano ya umma. Umma wanatunga sheria, sheria ambayo haijaja katika Qur'ani wala Sunna. Umma wanakaa, wanavioni wote wanatunga sheria na wanakubaliana. Wakishakubaliana kwa ile sheria walioitunga, hiyo sheria inakuwa inapitishwa, inakuwa kama aya ya Qur'ani na inakuwa kama hadithi ya Mtume. Dalili ya ijma'i nini? Tulikuwa hatujatoa, maana tumemaliza hatujatoa. Dalili ya ijma'i nini? Qala Rasulullah, katika hadithi sahihi Mtume amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tajtami'u ummati ala dalala. Hadithi sahihi, Mtume anasema umati wangu hawakubaliani katika kutunga sheria ikawa hiyo sheria walioitunga na wakakubaliana ikawa ni sheria ya upotofu, bali sheria hiyo walioitunga ni ya haki kama aya ya Qur'ani ilivyoshuka na kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo umma wakishakaa wakakubaliana, wametunga sheria, lakini sharti sheria hiyo, yani kitu hicho yani hukumu yake haimo katika Qur'an na hukumu yake haimo katika sunna. Kwa hivyo wanaambiwa wakae wanavioni watunge sheria, wakitungie sheria hichi kitu kwamba hiki kitu ni halali au ni haramu. Wakishatunga ile sheria na wakakubaliana wote, basi sheria hiyo inapitishwa, ni kama aya imeteremka kutoka mbinguni na ni kama hadithi ya Mtume. Hii sheria ya ijmai tunasoma chuo kikuu jamani. Sasa mtu amesoma Qur'ani na Sunna peke yake, inatakiwa usome ijmai, uelewe ijmai ni nini, kwa sababu elimu ndogo unaharamisha kitu kilichohalalishwa. Kwa sababu nini? Elimu ndogo. Soma kwanza, usitoe fatwa mpaka usome, usitoe fatwa mpaka usome. Haya, kiasi, dalili ya kiasi ni nini? Kiasi imethibiti. Kiasi tumesema ni kufananisha kitu ambacho sheria, yani hukumu yake haimo katika Qur'an wala hukumu yake haimo katika Sunna. Tunakifananisha na kitu ambacho hukumu yake imo katika Qur'an au hukumu yake iko katika Sunna. Kama hiki kitu ambacho hukumu yake iko katika Sunna au Qur'an ni halali, nacho hichi tunakihalalisha. Na kama kitu hichi ambacho hukumu yake imo katika Qur'ani ni haramu, nacho tunakiharamisha. Hii somo hili linafundishwa chuo kikuu University Al-Azhar. Sasa nini dalili ya kiasi? Tunamaliza mada yetu, maana tumeeleza tu kiasi. Sasa mtu atauliza dalili ya kiasi ni nini? Maanake kiasi, sheria ya Kiislamu tumesema inachukuliwa katika mambo manne. Sasa dalili ya kiasi ni nini? Dalili ya kiasi tunaitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi amemtuma Muadh ibn Jabal aelekee Yemen, akawalinganie watu wa Yemen. Akamwambia Mtume sallam, akamwambia ya Muadh, wakati anapomtuma akamwambia ya Muadh, bima tahkum, ewe Muadh, utahukumu kwa kitu gani? Umeletewa kitu, utahukumu kwa kitu gani? Muadh akasema ahkum bikitabillah, nitahukumu kwa Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'an. Mtume akamwambia ya Muadh, fa in lam tajid, ewe Muadh, kama hujapata aya ya Qur'an inayozungumzia kile kitu ambacho umeletewa, hujapata, hakuna aya ya Qur'an, utahukumu kwa nini? Akasema ahkum bi sunnati rasulillah, nitahukumu kwa hadithi ya Mtume sallam. Mtume akamwambia ya Muadh, fa in lam tajid, umeletewa kitu, unaulizwa hukumu ya kitu hichi ni nini, ni halali au ni haramu? Alafu umetizama katika Qur'ani hakuna hukumu yake, umetizama katika sunna, katika hadithi hakuna hukumu yake, utahukumu vipi? Muadhi akasema ajtahidu wala alu, nitajitahidi, wala alu wala ukasiri, nitajitahidi na sitopunguza kitu. Sasa kujitahidi maana yake nini hapo? Si ndio kiasi? Kwa maana nitajitahidi kukifananisha hiki kitu nilichokuulizwa na kifananisha na kitu ambacho hukumu yake iko katika Qur'an au hukumu yako iko katika Sunna. Nitajitahidi kukifananisha hiki, nikikuta nitajitahidi nikifananisha na kitu kilichokuja ambao hukumu yake iko katika Qur'an, iko katika Sunna au iko katika Sunna, na kama kile kitu ambacho nimeletewa kinafanana na kitu ambacho hukumu yake iko katika Qur'an na hii hukumu yake ni kitu halali, basi nitakihalalisha. Na kama kitu hiki kilichokuja katika Qur'ani au Sunna ni haramu, nitakiharamisha. Nitajitahidi. Hii ndiyo kiasi. Dalili ya kiasi imethibiti. Kwa hivyo mtu asije kukudanganya kwamba sheria ya kiasi hamna sheria ya kiasi. Wewe hujasoma sheria ya kiasi. Sheria ya kiasi imo. Fiqh ya Shafiia, fiqh ya Malikia, fiqh ya Hanbalia, fiqh ya Hanafia, yote imechukuliwa katika mambo manne: Qur'an na hadithi na ijmai na qiyas. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.